Sana huwezi kujiita mijeshi hivi, unajua jeshi wewe? Eh? Acha uje jeshi, jeshi nini? Anatiwa viboko mpaka ndani. Kwa nini ajiite jeshi wakati jeshi lipo? Ushamwonaga Diamond anasema jeshi? Eh?
Naitwa Diana Wasili za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.
Bana, kwa mara nyingine tena mmekutana na maafande. Nikasema hawa maafande bwana tunawaona tu mitaani. Hebu tuzungumze nao kuhusiana na muziki. Hivyo wanasikiliza muziki kweli na kuna wasanii ambao wanawakubali kweli? Ndugu zangu, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Kama kawaida.
Ah, Mungu mwema.
Sasa wenyewe jamaa mnakuwaga makauzu kweli, kuna muda watu wanaogopa sana.
Kwa nini? Hawatuogopi. Unajua mtu ukiwa mhalifu lazima uogope, lakini kama sio mhalifu huwezi kuogopa.
Huwezi kuogopa.
Huwezi.
Unaje msanii kama Konde Boy anajiita mjeshi? Huwa mnamzungumziaje? Sababu nyewe ni jeshi. Alafu Konde Boy anatumia jina lenu eti Konde Boy mjeshi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu mtoto alikuwa hajui.
Konde Boy
Unajua tena anatumia hilo jina, hatumii tena. Kwa sababu unapozungumzia jeshi unazungumzia chombo ambacho ni cha serikali.
atumie.
Umeelewa? Japo serikali ni sisi wenyewe. Umeelewa kitu? Ya, hata wewe pia upo kwenye serikali na wewe ni serikali. Ndio maana ukiangalia zaidi tunasema tusaidiane.
Kwa hiyo utaposema Harmonize anakosea sana kutumia jina la jeshi kiolela olela tu.
Tena amekosea sana. Sana, huwezi kujiita mimi jeshi hivi, unajua jeshi wewe? Eh? Acha uje jeshi, jeshi nini? Ajiite hata kuku.
Kwa mlimuita mkamwambia Harmonize usijiite jeshi.
Hatujai kumuita, nahisi amejiongeza mwenyewe. Wanajiongeza. Unajua hawa watoto naona uwaga wanavorekodi kuna ule wanaitaga mzuka wenyewe. Pengine alipata mzuka lakini baadaye akana mbona hii kama haijakaa sawa. Kwa hiyo huwezi ukajiita jeshi wakati vyombo vipo.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Akiita jeshi tena ni viboko.
Umenisikia? Nisikilize. Nisikie.
Anapigwa viboko, anapigwa na anapigwa.
Nisikie nikwambie kitu kimoja.
Akijiita jeshi tena atapigwa na atapigwa.
Harmonize aki?
Mimi mwenyewe naweza nikamkamana mpele, naenda pale stejini, anatiwa viboko mpaka ndani. Kwa nini ajiite jeshi wakati jeshi lipo?
Ndio nyinyi wenyewe.
Atajiiteje jeshi?
Kwa hiyo
Anapigwa viboko. Wewe msanii wako atapigwa viboko.
Yaani subiri kwanza.
Sasa hapa kitu ambacho kipo ni kwamba wewe unasema kwamba kisheria hairuhusiwi, lakini mwenzio anakwambia kisheria inaruhusiwa.
Wewe unavyohisi inaruhusiwa kisheria?
Mimi nataka niseme kitu kimoja.
Kisheria inaruhusiwa. Nchi yetu hairuhusu upumbavu upumbavu bwana.
Nataka niseme kitu kimoja. Nisikilize basi kwanza. Ushasikia, umeshawahi kusikia Konde Boy wamemuarrest? Ushawahi kusikia Konde Boy wamemuarrest? Ushawahi kusikia? Kwa nini hawajamuarrest? Yuko sahihi, hajakosea. Subiri wewe, ushaongea sana.
Shida huyu wewe hufanyi kazi.
Hicho kufanya kazi.
Huyu sikiliza, umesikia?
Nishafanya miaka 20, mbona chawa kipande?
Umesikia?
Bado niko mweupe tu.
Huyu umesikia?
Mimi nasema
Huyu ana matatizo yake na matatizo aliyokuwa nayo kitu kimoja. Huyu anafikiri kuondoka kwenda Lindwa, kwenda kumkamata akina mama fulani huko ameuza gongo, kwenda kuwashika wezi vibaka.
si ndio kazi ya askari?
Kuna kazi ya ziada, unajua nini?
Si ndio kazi ya polisi? Kazi ya ziada ipi? Ulime, ushike jembe ulime au kalime shamba la bosi wako.
Unajitumaje kwenye kazi? Sawa? Muulize ashakwenda field toka ameingia kazini, ameenda tena field.
Ndugu yangu field ushae kwenda?
Sasa nitaendaje field wakati nipo kazini tayari?
Umeenda upumbavu huyu.
Na
Mimi team Mondi. Alafu mimi ni mjanja.
potea huyu.
Kwa nini mjanja?
Huyu kapotea.
Sikiliza. Kwa nini mjanja?
Timu Mondi.
Diamond.
Yaani ukisema mimi timu Mondi unasema timu Mazurumati.
Wananyonya.
Timu Mazurumati.
Wana wanadhulumu wasanii.
Wasanii wewe wanaondoka. Yaani kwanza ukiondoka akikupa mkono yule bwana ndo kakupa mkono wa kwaheri. Yule bwana, mdogo wangu nenda.
Kumbe nyinyi hata nyinyi maafande mnamuogopa.
Yule bwana asikupe mkono.
Hebu niongee kitu.
Subiri kwanza. Yule bwana alichosema wewe ufuate. Ukikataa anakwambia nipe mkono mdogo wangu. Umeona Konde Boy kwa mshindo kwa nini? Wewe uniwezi kwa hela, uniwezi kwa serikali, uniwezi kwa uchawi. Kama unabisha lete mkono. Konde Boy akamwambia mkono wangu sikupi. Twende kazi.
Labda niongee kitu kimoja.
Yule Konde Boy kachinjiwa ng'ombe kwake, kamwagiwa damu tosini, kaambiwa nenda mwanetu. Yule pale anadunda dunda yule anahangaika mpaka leo mwezi.
Sawa, ushaongea.
Kina Aslay wako wapi?
Ushaongea. Ushaongea. Ushaongea.
Aslay kapewa mkono Aslay.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Rich Mavoko kapewa mkono, Rich Mavoko kapewa mkono.
Usipige kelele.
Yaani ukipewa mkono umepewa mkono wa kwaheri.
Naomba mimi niongee kitu.
Ai, usipokee mkono wake.
Kwani mkono wake una nini yule?
Oh! Ule mkono akikupa hivi, wewe ukaona Alikiba kampa mkono kamwekea hivi. Wewe ujifunzi tu.
Kwa Alikiba anajua.
Gwiji mwenzie yule mkoa mmoja. Chuma kwa chuma.
Kelele.
Ndugu yangu Diamond asitoe mkono kwa watu.
Akisikupe mkono, akikupa mkono wewe nakwambia akikupa mkono wewe nguo unavua hivi.
Kelele kituoni huko wanasikia kelele.
Hizo ukipokea mkono wake wewe hizi gwanda uzitaki hizi.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Ngoja nikwambie kitu.
Ndio nakwambia mimi.
Diamond yuko hivi.
Wewe jichanganye tu.
Mimi siongei pelaja kama huyu.
Yule hafai yule jamaa.
Iko hivi. Ngoja nikwambie kitu. Iko hivi. Diamond hamnyonyi mtu. Pointi ya kwanza. Diamond yupo kwenye makubaliano. Na sisi wananchi tunapoingilia masuala ya Diamond na wasanii wake tunakosea. Cha pili.
Kosei kwa sababu analalamika na tunawasikia.
No, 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 subiri, subiri. Brother, tuongee kwenye pointi.
Kama makubaliano kwa nini analalamika? Pointi ndio hizo, mimi nakupa ukizisahau.
Kwani mimi napokusainisha we mkataba katikati naenda na ubadilisha, si ni ule ule? Makubaliano si ni yale yale ya mwanzo? Kinachotokea kwa wasanii kinakuja kitu kinaitwa tamaa. Sijui unaelewa kitu? Mimi navoanza naweka mikono nyuma kwamba nisaidie Diamond. Lakini napoenda mbele kupata mafanikio naweka mikono mbele na kumuona Diamond ananinyonya mimi. Lakini ukitaka kuzungumzia leo brother, mikataba inakuwa inasainiwa kabla hawajawa wale maarufu. Unaona Diamond amekutengeneza, ushajua. After the end of the day unasema Diamond ananifanya nini? Ananinyonya. Hapo Watanzania wengi hatujajua, tunaenda kumvamia Diamond na matusi mengi.
Nisikize nikwambie kitu kimoja.
No, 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 listen, listen.
Huyu ataongea sana amalize.
No, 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 no.
Subiri, huyu ataongea sana amalize kwa sababu gani?
The point iko hivi. Point iko hivi. No, no, no. Afande, listen, listen to me. Iko hivi.
Umalizi.
Iko. No, sio simalize.
Unatetea maovu.
Point iko hivi. Umesikia? Iko hivi.
Unatetea wizi, unatetea dhulma.
Iko hivi. Diamond sio mwizi. Diamond kama okay, si ananyonya.
Unatetea unyonyaji.
Naomba kwa sababu COSOTA wapo kwa ajili ya wasanii. Si ndio? Kama wale kweli wanapigwa faini ambayo haina sababu, kuna serikali na ile mikataba, kuna mawakili wanakuwepo wakati wanaandika kwamba wakili wote washahidi wa upande wa huku na wa huku. Umeelewa kitu? Kama wangekuwa wale watoto wananyonywa, brother, mpaka saizi Diamond kama Diamond angekuwa ashashtakiwa. Lakini Diamond kwa nini anashindwa kushtakiwa? Diamond hawezi kumshtaki kwa sababu mikataba ile ambayo inakuwa inasainiwa. Bahati nzuri mimi WCB wa naenda kama nyumbani. Ninaelewa. Toka Diamond 2005 na 4 huko tunafanya kazi za mitumba mpaka leo amekuwa ni vile, sio rahisi. Ni kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi ninaelewa. Umeelewa kitu kinachoendelea pale. Kwa hiyo watoto baadaye, ngoja niulize kitu.
Bwana huyu amalizi kuongea. Mimi nataka niseme vitu hivi.
Rayvanny ameondoka, umegombana.
Nataka subiri. Subiri kwa.
Diamond hajalipa milioni 800.
Nataka niseme vitu hivi.
Na Rayvanny hajalipa milioni 800.
Nataka niseme vitu viwili.
Huyu ni mpuuzi ajui. Endelea kuongea naye huyu.
Mwandishi, nataka niseme vitu hivi.
Mimi nitaondoka.
Nataka niseme vitu viwili. Subiri usiondoke. Nataka unisikilize. Vitu viwili. Kitu cha kwanza, wewe umezaliwa na babako, baba na mama, ukiwa nyumbani. Umesoma ukiwa kwa baba na mama. Baba anakusomesha ili ufanye nini? Uwe na maisha yako. Sasa umekuwa kwa baba yako, umesoma, umemaliza, umepata kazi, umefanya kazi miaka miwili mitatu, mimi naweza kujiendeleza nikatengeneza familia yangu. Baba, natoka naenda kutengeneza mji wangu, kutengeneza familia yangu. Ni kosa? Hilo ni kosa? Ni kosa au sio kosa? Sio kosa. Unamwacha baba na wadogo zako waendelee kuwasomesha, wakikua na wao, wewe unatengeneza familia yako. Sasa yeye kwake hataki.
Blaza.
Subiri wewe, umeongea masaa mawili hapa.
Blaza.
Mimi ndo ninaanza kwanza dakika moja.
Blaza. Blaza. Blaza.
Umenampiga kote kote.
Babao yule.
Subiri.
Babao yule.
Subiri mwandishi.
Mamako Diamond. Diamond anajua maisha yako ulikotoka.
Mwandishi.
Yule sio baba.
Mwandishi.
Wazazi na watu wanaokuja kusupport kuinvest.
Mwandishi. Asa subiri nimalize, subiri nimalize basi.
Diamond ni mfanya biashara. Usiwe kama mjinga Diamond, utakuwa uongei hapa kwa sababu Diamond ni mfanya biashara.
Usinipige, subiri basi, subiri kwanza.
Diamond ni mfanya biashara.
Subiri. Hapa ikichumba, hapa tulipokaa kichumba kuna mgonjwa.
Kubali kwanza. Sawa.
Tuwe taratibu.
Kubali. Kubali. Diamond ni mfanya biashara.
Nisikilize.
Hapa hapa mwandishi hatutaongea.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mwandishi, nisikilize.
Diamond ni mfanya biashara.
Wakati tunakubaliana, mimi umeshanikuza, nimekuwa sawa.
Usiniletee mambo ya tengua kauli ya baba. Tengua kauli ya baba. Tengua kauli ya baba na mama.
Naanza maisha yangu. Na mimi nataka nitengeneze lebo yangu.
Tunaomba hela yetu.
Wewe utaki.
Tunaomba makubaliano yetu.
Hakuna aliyekataa.
Unachukua, tunaomba makubaliano yetu.
Nisubiri. Nataka nimpe mifano. Nataka nimpe mfano gani?
Unaongea nini?
Wa Konde Boy. Bana, mimi nataka milioni 500. Sawa bwana, nikupe stake zako uondoke ukaanza maisha yako. Konde Boy hakukataa. Milioni 500 ikatoka kwenye mfuko wa shati, kamkabidhi. Alimkabidhi.
Usiseme, sema alikopa.
Subiri kwanza.
Sema alikopa.
Sawa, alikopa.
Aliungaunga.
Alikopa, aliunga. Hivyo unavyotaka wewe.
Tuendelee. Tuendelee.
Je, alivyomkabidhi milioni 500, alimpa stake zake? Hakumpa. Mpaka Konde Boy atakaenda kufanya kazi anashindwa. Mwisho wa siku kamfanyia hila Konde Boy ataka kuondoka, akawa anataka kupanda ndege aondoke. Konde Boy na Mzee Magu zilikuwa zinaiva. Kavuta uzi baba, kuna 1 2 3 ndugu yangu nataka unilostisha. Kuanzia mpaka sasa hivi kwa hiyo ana safari anaondoka, na akishaondoka akipanda ndege mimi nimeumia.
Anatakiwa hadi subiri nani mjomba Magu hayati marehemu, Mungu amrehemu kwa alipo, amzidishie uzi mmoja tu pale airport.
Blaza.
Diamond asipande ndege hapo mpaka akamsainie Konde Boy mkataba wake.
Blaza.
Subiri kwanza.
Ushaongea wewe bwege.
Yule Zulmati anafika pale, anaambiwa bwana unatakiwa, mheshimiwa akasema kampe stake zake Konde Boy ndio uje upande ndege uondoke. Kachoka oye, anachukua pikipiki hadi kule, anamsainia mikataba yake, anamkabidhi hati zake nini nini nini. Gonga miuli anakabidhiwa hati zake. Konde Boy anaanza maisha yake. Je, kama alilizika na alikuwa fair, kwa nini amfanyie hivyo?
Aya, najibu.
Kama shida hela, kwa nini hela alipewa na kwenda akawa hivyo?
Mimi najibu.
Yule zulumati, nyonya nyonya.
Mimi najibu. Mimi najibu.
Na kwa nini wasanii pale wanaondoka?
Subiri nijibu. Subiri nijibu. Subiri nijibu. Subiri nijibu.
Subiri nimalize. Konde Boy kaondoka, Rayvanny kaondoka, Rich Mavoko kaondoka.
Subiri nijibu.
Kwa nini waondoke? Subiri wewe.
Subiri, subiri. Na nakujibu wewe mtoto, tulia.
Tulia wewe.
Tulia, tulia, tulia.
Kwa nini wameondoka?
Iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Yule zulumati, yule hafai, yule kirusi. Kwanza akikupa Rich kapewa mkono ujue.
Kwa Rich Mavoko, sawa.
Rich kajisahau bwana.
Kwa Rich Mavoko, kwa Rich Mavoko.
Mwanangu nenda kampa mkono.
Rich Mavoko kwanza ana asili ya kiburi.
Kuna mafundi wa muziki kama Rich.
Ana asili ya kiburi. Hiyo naiweka pembeni kwa sababu namheshimu. Ila ana kiburi, apendagi mambo yake fulani fulani.
Subiri kwanza.
Lakini sasa tunakuja hivi.
Huyu mtoto mdogo. We zile tuni za Rich Mavoko ushawahi kuzifuatilia?
Sawa? Brother, ukitaka uamini yule jamaa sio mtu mbaya. Ni hivi, tulimsikiliza tu Konde Boy akisema, huyu anasikiliza stories za Konde Boy, lakini hatujamsikiliza Diamond akisema kuhusu mtoto Konde Boy.
Wewe unasikiliza za nani?
Lakini isitoshe kingine brother ni hivi, tunapomsikiliza mtu mmoja brother, hatuwezi kujua tatizo la ndani lilikuwa ni nini. Mbona Rayvanny kampa? Mbona Rayvanny mpaka leo wako pamoja?
Nisikilize.
Umeelewa?
Subiri kwanza.
Sitengeneze hao watoto wanatengeneza skele.
Nisikilize.
Oya, sikiliza.
Oya, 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 mwandishi. Nataka unisikilize. Mimi naongea, huyu anaongea sana, mimi naongea maneno mawili mawili.
Diamond, hao watoto watasababisha Diamond ashindwe kuwasaidia watu, watasababisha Diamond ashindwe kuwasaidia watu.
Ni hivi, ninachotaka kusema mimi ni hivi, rudi huku. Huyu ana mpi. Nisikilize. Kama unakumbuka pale alipomwambia Diamond alipomwambia nani Konde Boy, uniwezi kipesa, uniwezi kiserikali, uniwezi kiuchawi. Kama unabisha nipe mkono tushindane. Konde Boy akamwambia tushindane la sikupi mkono. Sawa bwana. Twende kazi.
Tushindane?
Sikupi mkono, tushindane. Twende kazi. Acha mziki uongee. Nisikilize. Baada ya hapo nani Konde Boy akawa anaongea na nani? Na Rayvanny. Ulisikia ile clip ile? Rayvanny na Konde Boy wakati anaongea. Rayvanny anaongea iko Wasafi. Konde Boy kashatoka.
Kwa hiyo kwani aliongea kitu gani kibaya?
Rayvanny anaongea. Anasema ndugu yangu, pambana.
Kwani aliongea kitu gani kibaya?
Mimi mwenyewe niko njiani hapa nilipo muda wote.
Kitu gani aliongea kibaya?
Zile clip zipo. Nipo muda wote.
Kitu gani aliongea kibaya?
Huyu jamaa sio, ila sasa ile kukurupuka hivi mimi siwezi, lakini na mimi mwenyewe nipo katika mkakati na ninatoka. Leo si hapo katoka. Katoka hajatoka.
Sikiliza. Pale voice mwenyewe nilisikia hakusema kama naondoka.
Kama sema mwenyewe neema unaondoka. Subiri kwanza wewe. Ile anasemaje?
Alisema hivi na nukuu.
Alisemaje? Ile sio dakika moja ujue ile clip ile.
Na nukuu, wewe bwege nimesikiliza yote.
Wameongea karibu masaa matatu. Wewe unaongea dakika moja ndio isha isha isha.
Kwanza nisikilize. Kwanza nisikilize. Huyu mtoto nisikilize.
Huyu acha huyu ana huyu.
Ila kinachotokea sasa kwenye industry, hawa mafala hawa watasababisha watu, subiri, baba sikukuingilizia mic, sikukuingilizia mic.
Yule bwana yule nyonya nyonya. Yule nyonya nyonya. Yule zulumati. Sasa hivi umesikia? Anataka kubadilisha mikataba.
Iko hivi.
Sasa shika wewe.
Iko hivi. Wewe kameramani nimulike vizuri.
Sasa hivi umezisikia? Sasa hivi anataka kubadilisha mikataba.
Kameramani nimulike. Kameramani nisikilize.
Mikataba anataka kubadilisha sasa hivi iwe mingine, yani ile ya kuabana atakutoka usitoke.
Tulia basi. Tulia basi. Oh, nitakutia vichwa basi.
Sasa hivi mikataba anabadilisha, kaona mbona wanachomoka na wakosa.
Kaka, mimi nataka niongee point.
Na ndo anataka kuchange. Wewe fuatilia WhatsApp.
Sizidi sekunde 10. Nataka kuongea namwachia.
Mikataba inaisha.
Sizidi sekunde 10.
Niachie.
Naongea hivi. Sekunde zangu ziko hivi. Hawa watasababisha wasanii wa chini washindwe kusaidiwa kama walivyosaidiwa kina Rayvanny, sawa, wakina hawa Rich Mavoko wenyewe, wakina Konde Boy. Umeelewa kitu? Hawa watu wenye moyo wa kusaidia watu watakuwa wanaogopa kwamba wanapovunja mikataba tukiwalipisha tunasemwa vibaya. Hii kauli mimi nairudia tena, watasababisha watu washindwe kusaidiwa. Leo Rayvanny hata lalamike vipi, ana baba, sekunde 10 hazijaisha.
Nataka nipe maana ya msaada akimaliza hii ya 9 ya 8 ya 8.
Blaza, sio msaada mbwa wewe, yule mfanyabiashara.
Nataka nipe maana ya msaada. Ashamaliza, nataka nipe nampa maana ya msaada.
Nimemaliza. Oya, ni hivi.
Subiri, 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 subiri kwa nimalize, subiri nimalize, subiri nimalize.
Kwanza sisi
Nataka nimpe maana ya msaada. Maana subiri, maana subiri basi kwanza.
yule sio msaada. Msaada blaza angemsainisha mkataba.
Usi anasema atakuwa wasaidii.
Msaada angemsainisha mkataba.
Usi anasema watu watakuwa wasaidii. Nataka nikupe maana ya msaada. Maana ya msaada, Huyu awa nani, huyu anajiita nani? Au tumuite jina lake kwa ufupi tu, Alikiba. Ana wale kina Akili, kina nani alikuwa anakaa nao wale kina Chidi, kina nani?
Kwa nini wamekimbia?
Subiri basi kwanza. Yule yeye alisemaje? Umesikia kuna mtu kabishana na Alikiba katika wale waliotoka? Kusema bana huyu hajanilipa, nilipe kwanza ndo aondoke. Ulisikia hiyo? Kasema mimi hawa nawasaidia kama wadogo zangu, anajisikia kuimba anaimba, na mtu akijisikia bana mimi natoka naenda kutafuta maisha yangu sehemu yoyote, aende yuko huru. Na ndio maana wale wanaikaa pale, bana mimi naondoka, adaiwi wala adai kwa sababu alikaa pale kwa kampani ya kaka yao anawasaidia.
Kaka, ukweli utabaki ukweli.
Ule ndio msaada. Subiri kwanza nimalize. Subiri kwanza nimalize.
Bwana sisi hapa.
Subiri.
Oya, subiri tumalize, subiri tumalize.
Subiri.
Kaka, sisi hapa bwana. Sisi umetukuta sio maaskari. Labda nikuchane sasa ukweli.
Ndio.
Sawa, sisi sio maaskari, si waigizaji.
Si waigizaji.
Sisi ni waigizaji.
Nyie ni
Alafu hizi sio
Na
waigizaji.
yani
hizi sio zenyewe hizi.
Unajua
hizi zenyewe hizi sio zenyewe kwa sababu yani angalia.
Tumsikilize mwandishi na unaongea sana.
mimi nilitaka kufanya na nyie kwa sababu ili mradi kuwapa
Angalia umeona?
Oya, sisi waigizaji
attention.
Huyu jamaa ana jinzi chini.
Unajua kuwapa attention watu.
Chini ana jinzi.
Maaskari wanamzungumzia Harmonize na Diamond.
yeah.
Jamani, hawa jamani waigizaji, tena nimewakuta location,
Yeah.
Tuna shoot hapo.
Tuna shuti.
wanashuti. Kwa hiyo hawa jamaa sio askari.
Na askari mwenzetu yule pale.
Kwa hiyo haya naona wamevaa hizi ni sare ambazo walikuwa wanashuti tu kama staili ya uaskari.
Ila nataka niongee kitu kimoja. Yes, kaka niongee kitu kimoja, niongee kitu kimoja, niongee kitu kimoja. Mimi niseme kwanza naishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu imekuwa kwa kuwa inatusupport saizi waigizaji.
Mama anaupiga mwingi.
Mama, sisi tunakushukuru. Watoto wako tungedondokea pua. Lakini mama, kwa sababu jinsi unavyotusupport tuna uhuru, angalau hata saizi location tunazipata vizuri.
Sasa hivi vituo vya polisi tunavitumia, tunapata vituo vya polisi.
Yes, na vitu usiseme tunavitumia sana. Kuna kwengine wanatia mikofi.
Wengine wanatokana, lakini wengine wanatoa, wengine wanatoa.
Labda mkute mwenye roho mbaya mama, lakini ukweli ni kwamba sisi tuseme mama, tunaomba waigizaji tuangalie. Mimi ombi langu ni moja miaka yote, tunaomba mama tutafutie soko. Soko. Narudia tena mama, sisi tuna uwezo wasanii kwa mwaka kukusanya hata bilioni 10 ukitutengenezea soko zuri bila kupapasa, ikawa ni sehemu ya moja serikali ipate mapato zaidi. Sisi hatuna shida kulipa ushuru, hatuna shida kulipa nini, chochote utachotaka tu tubandikie nini, sisi tuko tayari. Lakini kikubwa mama, tunachoomba ni soko. Tutengenezee soko la film Tanzania, tuwe na soko letu. Umeona? Angalia huyu Sanjidachi, ni Sanjidachi alikuja. Yes. Alizungumzia pia soko, akasema tuna soko dogo. Leo
Yaani mimi nataka nimkumbushe mama, yaani sanaa ya bongo uweze kufananisha na madini yoyote yaliyokuwa mgodini.
yeah. Yes, exactly.
Mshanielewa?
Uwezi.
Yaani sanaa ya bongo ni madini kuliko madini ambayo tunayategemea hivi sasa.
Kabisa kwamba watu
Yaani madini ambayo huyatafuti. Madini ambayo huyatafuti, utumii sululu, utumii trekta, utumii, yaani wewe si niseme, endelea mdogo wangu.
yani niseme mama, iko hivi. Sisi wasanii hatuna kinyongo na wewe hata kidogo. Kwanza tunakupenda. Sawa? Niongee kitu kimoja. Miaka inayofuata kula yangu ipo kwa ajili yako. Nimemaliza.
Bwana, shukrani. Hao ni askari wa mchongo. Tulikuwa tukupiga nao story hapa.
Askari fake.
Acha comment yako tuende sawa zaidi.
Naitwa Diana wa Siri za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.